Bana, leo nataka nikupe moja ya story kwa uchache sana kuhusiana na moja ya kundi maarufu sana duniani. Hapa nalizungumzia Migos. Ni moja ya kundi maarufu sana duniani ambalo lilihusisha mashikaji kadhaa. Hapa namzungumzia Takeoff, Quavo pamoja na Offset. Sasa before ya kuitwa Migos, ili kundi liliitwa Polo Club. Walipoanza muziki mwaka 2008 walijiita Polo Club. Baadaye walibadilisha jina kwenda Migos ili kuwakilisha eneo lililotokea, the North Side of Atlanta, ambalo mara nyingi huitwa Migos. Kundi la Migos liliundwa mwaka 2008 ambalo ni kundi la hip hop kutoka Atlanta kama nilivyokuambia. Lilianza na wanachama watatu ambao pia ni ndugu wa damu. Hapa namzungumzia Quavo ambaye pia ni uncle wa Takeoff. Hapa namzungumzia Takeoff mwenyewe ambaye pia ni nephew wa Quavo. Namzungumzia pia na Offset ambaye pia ni cousin wao. Walilelewa pamoja nyumba moja na kuanza kurekodi muziki wakiwa vijana sana. Migos walipata kutambuliwa kwa mara ya kwanza kupitia wimbo wao wa Versus 2013, ulipata viral baada ya Drake kufanya remix. Walianzisha mtindo wao maarufu wa Triple T Flow ambao baadaye ulienea duniani. EP yao ya Young Rich Niggas YRN pia ilifanya wajulikane zaidi. Moja ya album bora zaidi za trap ambazo ziliwahi kutokea miaka 2017, 18, 21, hapa nazungumzia Carter. Carter ni moja ya album bora zaidi za trap. Afu ikaja Carter namba 2 2018, ikaja Carter namba 3 2021. Katika miaka 2000 kulianza tetesi za migogoro kati ya Migos. Quavo na Takeoff wakaanza kufanya kazi kama duo mpya. Offset akaonekana kutengana kwa muda na kundi kutokana na masuala ya kifamilia na kibiashara pia. Mnamo Novemba 1, 2022, Takeoff aliuawa kwa risasi huko Houston, Texas. Kifo chake kiliathiri ulimwengu wa muziki na kuathiri vibaya mustakabali wa kundi. Baada ya kifo cha Takeoff, kundi halikutangazwa rasmi kuvunjika, lakini kundi halikuwa na kazi za pamoja. Quavo pamoja na Offset waliendelea kama solo artist na wametoa nyimbo za kuomboleza kwa Takeoff. Wamekuwa moja ya kundi kubwa zaidi katika historia ya trap, yani muziki wa trap. Wameathiri sana mtindo wa flow pamoja na trap around duniani nazungumzia. Albamu ya Carter pia inachukuliwa kama moja album muhimu zaidi katika kizazi cha trap. Bwana, huu ni mchongo ama ni moja ya story fupi kuhusiana na kundi la Migos ambalo nilikuwa nakujuza hapo, kuanzia ambalo lilikuwa limeanza mpaka baadaye kifo cha Takeoff na migogoro ya hapa na pale na vitu kama hivyo. So mimi naitwa Morash Kijukuu, hii ni Fim Online.